Viapo.
Ne bamala ne balayira ebirayiro.
Wale walikuwa wapagani wenyewe walikuwa wamjue Mungu.
Abo baali bakafiiri abaali tebamanyi Katonda.
Tutasoma tena Wafalme ya Pili 20.
Nga tusoma Ssekabaka Owokubiri 20.
Wafalme ya Pili 20 1 mpaka 3.
Ssekabaka Owokubiri 20. Ssekabaka Owokubiri 20.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ssekabaka Owokubiri 20.
Katika Bwana Yesu asifiwe.
Ssekabaka Owokubiri okuva ku emu mpaka ku nnya ku ssatu.
Ile ni neno la Mungu.
Ekyo kigambo kya Katonda.
Mungu alipenda
Katonda yayagadde abantu be
watu wake, na sababu ya kupenda watu wake
olw'ensonga yayagadde
anataka hiyo, ana kusudi moja tu,
olw'ekigendererwa kimu, tumumanye Katonda ate tudde gy'ali.
wamjue na wamrudie. Haleluya. Kichwa ya neno yetu ya leo nasema hivi:
Omutwe gw'ekigambo gugamba nti
kujua wewe ni nani
okumanya ggwe ki ky'oli oba ggwe gwani.
na uko. Donc tutazungumza juu ya identité.
Okwemanya gwani oba okumanya ki ky'oli.
Identité ni ID.
Kwegamba tuno twogera ku identity.
Mtoto mdogo hajijui.
Omwana omuto aba teyeemanyi.
Haleluya.
Amiina.
Lakini mtu akishafika umri fulani
Naye omuntu bw'atuuka ku nsi erimu, munnange aba agwanidde okwezuula n'okwemanya.
anastahili kujijua. Na kama mtu anafika umri fulani na hayafika kiwango cha kujijua, inaonekana ule mtu haiko mtu wa kawaida.
Omuntu atuuka ku ssa erimu, munnange ng'ate teyeemanyi kyali, oyo omuntu tutandika okulowooza nti yandibaako ekikyamu.
Haleluya. Kutafuta kujijua wewe uko nani.
Okunoonya okwezuula ekyo ky'oli oba ggwe gwani.
ID ya mtu njo adresse yake,
Identity y'omuntu munnange ye address ye, ebibyo byonna bibeera awo, kitaawo, maama wo, wazaalibwawa,
vyako vyote vinakuwa pale, baba yako, mama yako, ulizaliwa wapi, siku gani, na uko nani, unafanya kazi gani maisha.
okola mulimu ki, eyo kwegamba ye identity y'omuntu, profile yo ey'omuntu.
Ile ndio ID ya mwanadamu. Kuipata inapaswa ufikie umri fulani,
Okugifuna olina okubaako n'essa ly'otuuseeko, ate neera bakubuuza, munnange weeyogereko, kitaawo y'ani, olwo maama wo y'ani, ekibuga gy'ovudde wawa, jjajjaawo, olwo ng'otambula ng'Omuganda.
na watakuuliza wewe peke ujitetee, baba yako ni nani, mamako ni nani, mji wako ni wapi, batate yako ni wapi. Utajieleza, na ukishakujieleza wanasema huyu anastahili.
Bw'omala okutambula ng'Omuganda, olwo nga bakitegeera, naye bwe bakulaba nga tomanyi kweyogerako, nga bakugamba munnange vaawo,
Bakaona bado haujajua kujieleza, wanakuambia pita kule, acha mwingine aingie, mwenyewe atajua kujieleza. Wanaona wakati mmoja hauyastahili kupokea ID, wanakutia pembeni, wanasema mwingine akuye, mpaka mwenyewe ataeleza baba yake, mamake, adresse yake na jina yake, wanasema huyu anastahili, wanakupa ID.
tosaanidde kufuna ID olw'ensonga tomanyi bikwogerako. Oyo amanyi okwogera nti nazaalibwa gundi, maama wange ye gundi, olwo ne bagamba nti ono asaanidde olw'ensonga alina ebimukwatako.
Haleluya. Yona watu wanamweleza kwa mafundisho mengi.
Yona abantu bamunyumyako mu mbeera z'okusoma kungi okw'enjawulo.
Wengine wanaeleza Yona kwa mubaya.
Abalala Yona, abantu ne bamwogera Yona, Yona nsolima, abalala ne boogera Yona muntu mubi, kwegamba Yona.
Yona, usiwe na Yona mnyumba yako. Ni mafundisho ya kuleta watu, ya kuimarisha watu ili wapate kujua kukesha na kuomba. Lakini leo tutazungumza juu ya mema ya Yona.
Naye leero tugenda kwogera ku birungi ebiri ku Yona,
Haleluya. Juu hii mafundisho ya ID iko mrefu sana.
kuba kuno okusoma ku ID
Nikaifuata hiyo hatutaimaliza, tutaendelea tunaifunza hii mafundisho ya ID pole pole, ya identity.
tuyinza obutakumala leero,
Lakini tutayagusia kidogo sababu ndio kichwa ya mafundisho yetu ya leo.
naye tugenda kukwatako kuba gwe mutwe okumanya ki ky'oli, okwezuula.
Haleluya. Kujijua. Mpaka hivi watu wamepoteza identity yao.
Paka leero abantu bangi babuzizza identity yaabwe.
Kanisa imepoteza identity yake.
Ekkanisa ebuze n'etamanya identity.
Mkristu amepoteza identity yake.
Omulokole n'atamanya identity ye n'abula, taata n'abuza identity, munnange ne maama, olw'ensonga nti buli omu teyeemanyi, abantu tebeemanyi ki kye bali.
Baba amepoteza identity yake. Mama amepoteza identity yake sababu hazijui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Yona banamwambia,
Yona ne bamugamba,
weye uko mtu ya wapi?
gwe Yona oli muntu waawa?
Mwenyewe unaona bahari inachafuka tu, wewe unaenda jificha unalala.
Alaba omuyaga nga guzze ku nnyanja, gwe ne weekwekayo wansi mu kidiini, abalala nga beetala bakasuka ebintu mu mazzi, gwe weebase.
Kwenye wengine viko nasumbuka, weye unalala. Yona iko nini? Yona kuya huku fasi ya watu, tuambie we ni nani?
Naye Yona oli waawa? Sooka ojje eno mu bantu tugambe ggwe gwani.
Yona hakuficha identity yake.
Yona Teyakweka bimukwatako, n'agamba nze ndi Muheburaniya, nze ndi Hebrews, adduse kwegamba presence ya Katonda.
Anasema mimi niko Mwebrania. Mimi nakimbia uso wa Bwana. Watu wanauliza,
Abantu ne beebuuza, adduse presence ya Katonda, n'ayogera kitaawe,
nakimbia uso wa Bwana. Akaeleza baba yake mzuri. Anasema Baba wa mbinguni aliyeziumba bahari na nchi.
n'agamba kitange eyatonda eggulu n'ensi, oyo ali mu ggulu.
Watu wakasikiliza. Juu ukaanza kule mbele, wabaharia walikuwa wamesema kila mtu aombe Mungu wake.
Bw'otandikira waggulu, abalunnyanja baali basazeewo buli omu asabe Katonda we, osanga Katonda anaatuwulira.
Sawa Mungu atasikia kilio yetu, hatutapotea. Wakalilia Mungu, wakalilia Mungu.
Ne bakaaba nga basaba, ne bakaaba nga basaba, olw'ensonga nti oyo eyali yeekwese mu kidyeri wansi, kapiteeni n'agamba ono omuntu kamale okukkirira.
Bahari ikachafuka zaidi. Sababu chanzo la mwenyewe alichafua bahari analala usingizi kule. Mwisho kapiteni anasema huyu mtu ni mshukie kwanza. We haone kama watu wanapotea.
Ndabye naawe emmala y'abantu abali ku lyato lino, mbadde sikulaba oli eno weekwese, vaayo otunnyonnyole.
Uko usingizi. Kuya huko tu. Akapana identity yake.
N'amubuuza ebimukwatako.
Mie niko Mwebrania.
Nze ndi Muebraniya, eggwanga lyaffe gyenva.
Haleluya. Wewe mara ngapi wanakuuliza identity yako unaificha?
Gwe emirundi emeka bakubuuza oli muki, ne weebwalabwala nga toyagala kukyatula.
Haleluya. Mara ngapi watu wanaficha identity yao?
Abantu emirundi emeka gy'okweka ebikwatako olw'ensonga nti ovudde Kampala ogenze Nairobi,
Juu unatoka Kampala unaenda Nairobi, juu kule utatembea mbali na mapenzi ya Mungu.
olw'ensonga nti ogenda ne weefuula omutabbuliiki, abantu baleme kumanya ng'onoonya obuugi ku muzikiti.
Unavaa mwili mwingine. Watu wasikujue. Uko na identity ya fake. Yona anaacha identity yake wazi.
Yona ye yasalawo n'ayatula ebibye, nze nziruse oyo eyatonda eggulu n'ensi.
Mie ni Mwebrania, nakimbia uso wa Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Lakini wewe unakuuliza uko Mkristo uko na nusu?
Naye gwe bakubuuza oli muki?
Bo, nilipimaka kuokoka zamani lakini
Naliko omulokole awo eddako, naye nga bw'obimanyi
mbona tulikuwa naimba nyimbo za wokovu?
nga twakula nnyo oyimba akayimba k'abalokole,
Bo, nilipimaka sasa nataka nipate kafuraha kadogo, mimi naimbaka nzo zile nyimbo.
gundi oyo buli wensanyuka akayimba ke nkayimbayimba nnyo, okwekakweka toyagala kuswala olw'ensonga nti ebikolwa byo munnange si bya bulokole.
Unaficha identity yako. Juu ya nini? Matendo yako unafanya haifanane binye uko nasema. Saa yote Yesu kwa midomo yako.
Kati abantu toyagala bakulamule, naye gezaako katono, tekunaba wadde okuba omuyaga, omuyaga ogw'amaanyi, empewo,
Lakini jaribu kidogo, kazaruba hayakuwa zaruba kali. Yenyewe sasa unalala usingizi. Kazaruba kadogo tu kukuuliza mbona maneno yako unasema haifanane matendo yako, unabadilisha.
ng'ebigambo by'oyogera tebifaanana bikolwa byo, okyusa.
Bo, nilitakaka okoka lakini kadogo tu.
Nze nali njagala kulokoka naye katono, empewo nga ntono, n'olabirawo omuntu nga yakyusiza dda kkala nga nawolovu.
Jaribu kidogo mnyumba yako tayari ulisha payuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pastor mwe pastor Nzambe Malamu.
Waliwo bapasita abamu eyo mu kyaki bagiyita Nzambe Katonda Mulungi oba Nzambe Malamu.
Moyo alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tunacheza naye kabumbu. Bakafika banamaliza ibada mzuri.
Olwo nga bamaze saaviisi yaabwe y'olunaku, bwe baali bamaze saaviisi mu kyaki eyo, olwo naffe nga tuva eka tugenda mu kusinza, nga tuyita ku kyaki yaabwe awo tukkirira.
Kisha kumaliza ibada na sisi tunatoka kunyumba tunaenda kwa adoration. Sasa tulikuwa tunapitia njia ile ya kanisa Nzambe Malamu. Bakafia sadaka.
Olwo ne batandika okuwakanira
Partage ya sadaka yao ya shukurani.
saddaaka y'okusiiye.
Moya akasema mimi kuna shida kamata pastor sadaka nyingi sababu niko na shida kukomprendre na Yesu wengine.
Omu n'agamba, pasita, nze ngenda twalako saddaaka nnyingi olw'ensonga nti nina ebizibu. Nga bakayanira saddaaka ne batandika okuwakana lwaki otwala ssente ekimu ekyekumi, nga
Bakatoka ubishi kaanza kanisani, bakatoka bakaanza kufika katikati ya njia. Moya akasema na Lingala, anasema kosaka na nangate Yesu na ngai na bimisaka yete na lata kaye.
omu n'ayogera mu Lingala, osaagasaaga nange Yesu wange nze kwegamba
Usicheze na mie. Yesu wangu mimi namtoshaka tena mimi namvalaka.
Yesu manyi okumwambulula ne mmala ne mwambala, kati nja kumuggyamu Yesu nkulage solo mmale mwambale.
Sasa hapa sasa mimi nakuonesha. Akatosa koti. Akakunja ngumi. Bakakamatana mapastere mangumi mbalabala.
Ne bamala bapasita nga balwanira ekimu ekyekkumi awo n'ebibbo ne batandika okwerwanira.
Aba ni Bakristu
Ne weebuuza nti bano Bakristo balokole oba
au ni watu gani? Haleluya. Kwako mnyumba.
gwewo mu nnyumba
Mama mtoto akukwazaka tu kidogo hivi.
omwana akunyiizaako katono, ebigambo ebikuva mu kamwa nga n'ennyumba efunamu enjatise,
Maneno yote tusa mkinywa hivi. Ya ajabu sana. Na majirani bibi na kama unaombaka wanauliza, huyu mama anaombaka.
nga ne banneyiba bakumanyi ne bagamba naye gundi oyo asaba oba ng'abaana bato aba ku kyaki.
Identite ya fake.
Identity yo munnange ya kikwangala.
Ubeba Yesu midomo tu, ndani Yesu haiko.
Yesu akuli kamwa
Wewe naona pastor mwenye anatoshaka na vala mko sawa.
igwe n'oli pasita alwana ku kkubo temulina njawulo.
Yesu wako unamtoshaka kwanza, kisha saa moja tena unamuvala.
Yesu omweyambulula n'omwambala ng'ebyekika.
Identity ya fake. Kumustari watakutia nje.
Ku lukalala bajja kukuggyako bakuteeka ebbali.
Mungu atakutazama, huyu haiko mtoto yangu.
Olwo Katonda ajja kukulaba agambe nti ono si mwana wange.
Mtoto wa hivi siwezi mzala.
Haleluya. Kutetea Mungu wako.
Okulwanirira Katonda wo n'olemwa kwegamba omuweesa ekitiibwa.
Nashindwa kutetea Mungu. Kisha unasema unampenda Mungu.
Olwo n'ogamba nze Katonda mwagala.
Ezekiasi anaangalia anasema mie.
Hezekiya
Nabii anamwambia Ezekiasi, tengeneza, uko nakufa.
ne bamugamba tereeza ogenda kufa.
Haleluya.
Amiina.
Unaona mwenyewe kuna anajua identity yake.
Olaba omuntu amanyi identity ye n'amugamba nabbi webale naye nze Ezekiya nina taata, nina kitange, njagenda mwebuuzaako taata kikyoyogera.
Anasema we nabii umesema, asante napokea. Lakini mie niko na baba, nitauliza baba. Baba unasema nini? Akageukia kibambazi.
N'akyukira ekisenge.
Mwenyewe anajua identity yake.
Hezekiya n'amanya nti nze nina taata, nina taata.
Anajua mie niko na baba yangu, mimi natumainia baba yangu. Anageukia kukibambazi.
N'akyuka eri ekisenge n'atandika okusaba ng'agamba Katonda, munnange laba ebintu bye nkoze biibino, laba ne kino, laba ne kiri.
Anaambia Mungu, angalia maneno mimi nafanya. Angalia na hii. Angalia na hii. Mungu anasema, iko kweli.
Katonda n'agamba mubutuufu.
Nabii rudia pale kwenda mwambie.
Nabbi sooka oddeyo ogamba oyogere n'omuntu oyo Hezekiya, naye ggwe
Lakini wewe Juba alikwambia tu utakufa.
olw'ensonga nti bakugambye ogenda kufa, ne weerabira n'okwerabira nti osaba Katonda, ne weerabira nti olina ne Katonda gw'osobola okwebuuzaako.
Unasahau hata kama unaombaka Mungu. Unasahau kama kuna baba mwenyewe unaweza uliza. Akili yako inaenda wapi?
Amagezi go ne gaddukirawo, kangende eri Kulannama nfunirewo kayirizi,
Nitafute irizi nyeta nichunge. Nitafute ukingo sasa. Juu Mungu yeye alisema ataniua maana anachoka na mimi.
kuba Katonda ngambye ngenda kufa.
Unajitafutia ingine.
Ne weenoonyeza oli mwana wa taata oba obadde mwana fake.
Ulikuwa mtoto ya baba au ulikuwa mtoto fake ya baba? Mungu sasa nakuona anasema mtoto haiko mtoto yangu.
Katonda akulaba n'agamba laba ono si mwana wange, guno si musaayi gwange.
Huyu sio mwana wangu. Lakini Mungu alipoona Ezekiasi akaambia nabii, rudia mbio kwenda Isaya uambie mtu ninamuongezea maisha.
Naye Katonda bwe yalaba Ezekiya n'agamba ddayo eri Ezekiya mangu, genda ogamba omuntu oyo mwongeze obulamu.
We hauna hata kinyoneza kumbushia Mungu babako.
Gwe Katonda tolina nakyoyinza mujjukiza.
Unafanyika nini kwa Mungu?
Ki ky'okoze eri Katonda ky'osobola omujjukiza akukolera ebirungi?
Haleluya. Wiki mzima neno yenyewe kunahubiriwa ni hii moja.
Mu wiiki namba ekigambo ekiri mu kubuulirwa kye kino kyokka.
Kila mwenye kupanda mazao nagusia
Buli ajja ku katuuti akwata ku kigambo kino,
kutaka kukutia mkono ya baba, identite yako ijulikane, wewe ukuwe Mkristo wa kweli.
okwagala okubeera omulokole wa ddala.
Mkristo wa kweli ni mwenye kutii baba, mwenye kusikiliza baba, mwenye kujua baba anasema nini, mama, baba anataka nifanye nini, baba anataka nitembee namna gani.
Omukristo wa ddala oyo agondera taata kitaffe ali mu ggulu, n'omanya Katonda ky'ayagala tukole.
Haleluya.
Amiina.
Lakini ti leo basha kuambia dawa ya kufadhaika ni kuimba nyimbo za furaha, itatosha mafadhaiko.
Naye mpaka leero baakugamba dda okwemulugunya kuyimba nnyimba za ssanyu, naye okakana buli w'owulira nga weemulugunya, sinza Katonda oyimbe ku luyimba olw'ensonga bayagadde ebintu kino kibe, nkimanyi nti kekizze ojja kukimala.
Dawa ya kufadhaika ni kuabudu Mungu. Mungu, mimi nashukuru sababu nipenda na hii ikue. Jinsi inafika Mungu najua utaimaliza. Dawa mafadhaiko njoo ile. Dawa mafadhaiko ni kuangalia, unasema Mungu alishanifanyia nini?
Buli lw'owulira ebirowoozo nga bizze n'oyimbayo obuyimba bwa Bukristo, n'ojjukira Mukama nti yali akukoledde, n'ogamba olw'aba yakola kino, kino tekiyinza kundema.
Kama Mungu alishafanya hii, hii haitamshinda. Haleluya. Me kusekonde tu unatupa Mungu, unasahau, unawaza mawazo yako itafanya kitu.
Naye mu ddakiika esembayo Katonda n'omusuula, weerabira, n'olowooza ebirowoozo byo.
Hata wakwambie uwaze miaka 10, mawazo haitakufanyaka kitu na haitakusaidiaka na kitu.
Bwe bakugamba lowooza emyaka 10, ng'olowooza bulowooza, tewali ky'oyinza kufunamu.
Amen. Hata wakwambie uwaze, bali kuambia anza waza saa hii 14 tuambie matunda ya mawazo.
Ne bwe bakulekera okulowooza, ne bakugamba tandika okulowooza, omale otuwe ebinaavaamu.
Mimi nakwambia kama hutatukana watu na Mungu utasema haukuwaza.
Nkugamba w'otabantu
Haleluya. Mawazo, manunguniko.
ebirowoozo, okwemulugunya,
Unasahau kama Mungu uko mzima ni juu Mungu.
ne weerabira nti oli mulamu lwa Katonda, ne weerabira bye wayiseemu ebikakkali Mukama n'abikuyisaamu, n'otandika n'okulowooza
Unasahau venye ulipitia jana vya vigumu Mungu alivifanya. Unaanza waza tu. Bwana Yesu asifiwe. Identity yako.
identity yo.
Na hichawi yenyewe inajua identity yake mzuri.
Ate abalogo bo beemanyi, akutunuulira omulogo n'amanya nti ono kati alowooza, n'akuweereza obusaale ne bukusabula.
Inakuangalia inasema ha, anawaza. Chome mishale. Inakutwanga. Unasema unaona na Mungu angekuwa naye haingenifikia. Ah, unasema okay.
N'ogamba Katonda singa abaddewo bino tebyandituuseeko.
Muongeze. Unakuta unaanza kujiharibia maombi, unakuwa kitu bure sababu ya mawazo.
Osanga olw'ebirowoozo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tafuta ujijue wewe ni nani.
Noonya okwezuula, okwemanya gwani.
Kama unajua, niliwaambia mifano tukamate kwa watoto wenyewe tunazala.
Buli bw'omanya
Mifano tukamate mtoto anaiwaka, hakuna mtu mwenye anashinda baba yake.
ekyokulabirako eri abaana be tuzaala. Omwana akimanya nti.
Baba yake njo anaweza piga dunia mzima.
Osinga muzadde we. Omwana akimanyi nti kitaawe asobola okukuba ensi nnamba.
Mtoto anajua baba yake kuna uwezo ya kuangamiza watu wote mdunia.
Omwana akimanya nti kitaawe alina obuyinza okusobola buli kimu.
Ndio maana mtoto sasa unamkutana mnjia unamfanya mubaya, anasema wewe nitakuchungia kwa babangu.
Ng'omulaba omwana agamba, ngenda kukuloopa eri taata, ngenda kukuloopa eri mmange, olw'ensonga nti amanyi nti kitaawe yali waggulu wa buli kimu.
Ndio anajua baba yake ndio kuna uwezo. Baba yake iko juu ya kila kitu. Lakini si bado tunasema tuko watoto ya Mungu.
Naye ffe abalokole tugamba nti Katonda ye kitaffe, naye ne tutamutwalira ate kumuloopera buli kimu.
Kwa nini hatumtumainie Mungu? Kwa nini hatuangalie kama huyu Mungu iko na uwezo? Kwa nini kama Mungu na yeye Mungu iko zaidi ya baba?
Ate Katonda ali waggulu wa taata, kuba ye Katonda.
Ile maana yenyewe mtoto anakuwa naye roho yake kujua kama baba yake anaweza angamiza dunia. Ndio Mungu wetu ule.
Omwana oyo byalowoozanga nti Katonda oba kitaawe alina obuyinza wa
Mungu wetu kuna uwezo wa kuangamiza dunia. Mimi tunashindwa kumtumainia na kumtazamia. Identité fake ya pirate.
Identity yaffe eri fake, yakunasa,
Yesu wa kumidomo tu. Kumidomo tu. Ndani Yesu hamwaki.
yakumimwa, naye munda Katonda taliimu.
Wanaangalia ndani yako Yesu haiko.
Yesu akuli ku mimwa nga lipstick, naye munda obeera wano n'osekaaseka n'ogamba, munnange nina essanyu, naye munda ye bakukebera mu mutima Yesu taliimu.
Ndani yako Yesu haiko. Me oh Yesu. Sasa tuko hapo unacheza. Tunasema ah, huyu kuna furaha kweli. Ndani yako sasa wanaangalia. Yesu haiko. Macho yako njoo iko na kuonesha kama una furaha, lakini ndani yako
Amaaso gaffe ge gakulaga nti olina essanyu, naye munda mu mutima ennaku ekutuuse munda.
huzuni iko. Hii saa tu tunazungumzia hii maneno, roho zenu kule ziko kwa manyumba, ziko kwa makazi, ziko kwa pesa, ziko kunani, wewe alikosea huyu huyu huyu, hapa haiko.
Bino ebigambo bye twogera, emitima gyaffe eyo zitulowooza mirimu, tulowooza ssente, tulowooza gyodda oluva wano ku kyaki olaba omuntu nga wano taliimu, naye Yesu gw'alimu essaawa zino ali wano awulira, agamba, nkole ntya nsanyuse Katonda okumuuma musemberere nate.
Lakini mwenyewe Yesu yuko ndani yake, sasa iko hapa, sasa unasikiliza, sasa anasema nifanye nini juu Mungu huyu nimkaribie tena. Amen. Bengine banatetea Mungu mpaka kufa,
Abalala Katonda amubeererawo oba n'alwanira Katonda we paka kufa.
mpaka kufa. Na ile ndio Mungu anataka kwako, anataka kwangu.
Ekyo Katonda kyagala gyendi, kyagala gy'oli.
Fasi yote Mungu atakubeba jua kumtetea yeye ndio baba.
Buli wamu Katonda w'anaakutwala tumanye nti ye taata.
Na jua kukataa, unasema hii kwa ajili ya huyu Mungu sitaifanya, kama ilivyofanyika juu ya Danieli kwa Babiloni.
Kyekiri tukigaane ogambe ku lwa Katonda kigaane, nga bwe kyakolebwa eri Danyeri mu Babilooni.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Daniel
Danyeri
anasema mimi
n'agamba, nze sigenda kuvunnama, sigenda kuvunnamira bibumbe oba misambwa.
siabudu sanamu. Mfalme anasema Danieli, kabisa una uhakika kabisa Danieli.
Kabaka n'agamba, gwe Danyeri, gwe bw'osoma Danyeri 6 okuva kwemu, Danyeri yali kabaka wa, yali mukwano gwa kabaka, naye kabaka
Ukasoma ile Danieli 6:1 kuendelea kule, utakuta Danieli alikuwa rafiki ya mfalme. Lakini Danieli hakutumainia mfalme. Alitumainia Mungu wake.
ka Danyeri yateeka essuubi lye mu Katonda, si kabaka.
Na akasema chochote mtafanya, mkifanye, lakini mie siabudu sanamu.
N'abagamba, mukole kyonna kye mwagala, naye nze sigenda kusinza bibumbe oba misambwa.
Siabudu sanamu. Mfalme akamuuliza Danieli, Mungu wako anaweza kukuokoa na saa hii kabisa?
Kabaka n'abuuza Danyeri, Katonda wasobola okukulokola?
Danieli anasema basi ifanyike.
N'agamba, munnange, Katonda wo akulokole.
Ukasoma Biblia inasema mfalme hakulala mpaka nalamukia kule asubuhi kuangalia kama na nini.
Kabaka teyeebaka kiro ekyo, n'akeera ku makya alabe oba empologoma yamaze okumuwuuta buva.
Haleluya. Danieli 3 pia kuko habari za wengine vijana.
Danyeri 3, olaba abavubuka.
Danieli 3 pale ukisoma pale.
Danyeri 3, abavubuka
Vijana Shadrach, Meshach, Abednego anasema sie hatuabudu,
Shadraka, Meshaki ne Abedenego baagaana okusinza ebibumbe ne bagamba, ffe Katonda waffe gwe tulina ajja tulokola.
sie tunaaminia Mungu wetu atatufanya, atatuokoa. Na kama hatatuokoa, sikiliza mtu mwenyewe anatumainia Mungu wake.
Owulira omuntu bw'ateeka essuubi mu Katonda,
Na kama hatatuokoa, hatuwezi kuabudu sanamu.
ate bw'ataatulokole tetuyinza kulokola oba kusinza bibumbe.
Hatuwezi. Tunaamuru kufa, tunaamua tufe pale ya kuabudu sanamu.
Tulina Katonda waffe, waakiri tufa olwa Katonda waffe, naye nga tetusinzizza bibumbe.
Biblia inasema ghadhabu ya mfalme ikapanda, na mfalme akasema mchamushe moto mara mara juu hapa watu nione gisi moto itabalambula.
Kabaka Nebukadduneeza n'anyiiga nnyo, n'agamba, omuliro ettanuulu mugikume okusinga nga bwe mutagikumangako.
Haleluya. Lakini walipochukua vijana benyewe, walichukua vijana wakalambuliwa, vijana wakabakia, sababu walimjua Mungu wao.
Naye bwe baakwata abavubuka bano, abaatwala abavubuka bano ate bo ne basuulibwa mu muliro, abavubuka ne balokolebwa.
Wewe hauyapata jaribu ya hivi, lakini unamkatala Mungu juu ya njala tu, unamkatala Mungu
Gwe tofunangako bikemo bisukkako, naye Katonda omwegaana buli lukya olw'enjala, okufuna capati noweegaana Katonda, olw'ebizigo Katonda n'omwegaana.
juu ya mafuta tu, unamkatala Mungu. Haleluya.
Kutokujua.
Obuteemanya, obuteezuula ki ky'oli.
Bwana amen.
Amiina.
Kila siku nasema kwa Bethsaida Mungu na neema.
Nze bulijjo mbagamba wano mu Betisaida mulina ekisa olw'ensonga nti mulina Katonda omulamu.
Juu Mungu na Mungu mwenyewe anasema. Kibaya yenyewe kwa Bethsaida
Naye ekibi ekiri wano mu Betisaida kwegamba okunyooma.
ni puuzi. Na sasa kuna puuzi bale bana Fransa wanaitaka ba ignorant.
Buli bwe tunyooma, olwo Abafalansa bagamba oli ignorant, oli ignorant oba tomanyi.
Mungu anabapimira kama ignorant. Haleluya. Mimi nawaambia témoignage yangu kila siku.
Nze bulijjo mbawa obujulizi bwange ne mbagamba nze nagendako okusabibwako n'omusabi omu.
Mimi nasema mie nilienda kuombewa kwa muombaji mwa hivi. Nikakuta muombaji iko kipe.
Bwe nalaba omusabi oyo ng'ali busy busy, omuweereza omu omukyala n'ajja okunsabira, n'aŋŋamba saba nnyo, ndaba omulimu gwo bagukuggyako ne bagutwala ate ne bakugoba ku mulimu.
Mjakazi mwana pia niombea. Ananiambia uombe nguvu sana. Mimi naona kazi yako banainyang'anya na banakufukuza kukazi. Ndani yangu mimi najiambia mimi sina kazi.
Muli ne neebuuza ne ŋŋamba sirina mulimu, ono mulimu ki gw'alaba?
Kazi gani hiyo naona? Mimi natumika kazi ya mikono yangu ya kugusagusa tu na mimi napata pesa yangu ya kusaidia watoto yangu.
Nze emirimu gyange gye nkola giba gya ddiiru munnange ate nefuna ssente.
Kazi gani hiyo naona?
Ono mulimu ki gwaŋŋamba omuzaana?
Haleluya. Kumbe ule tajiri mwenyewe alikuwa ananituma.
Kumbe oyo omugagga yali ng'antuma, waliwo omuntu eyali amaze okunnimba, yampaayiriza bangobe, naye olw'okunyooma nze ne ŋŋamba sirina mulimu, nze sirina mulimu.
Kuko mtu mwenyewe alishakuwa sema uongo juu yangu. Anataka banifukuze kukazi. Lakini juu ya upuuzi nikasema mimi siyakuwa na kazi. Siyakuwa na kazi. Sasa balipozuia safari yangu
Bwe namala okulemesa olugendo lwange ne mu mulimu ne bansuula wabbali, ne nkitegeera nti kino gwali mulimu, kumbe gwali mulimu olw'ensonga nti baali bantuma bill ne bampa transport,
na kazi wananisongesha pembeni, nikatambua kumbe hii ilikuwa kazi. Na kweli ilikuwa kazi. Juu walikuwa wananituma pa Kampala, bananipatia frais de transport, bananipatia restauration, bananipatia na logement.
ne bampa eza restaurant, ne bampa
Logement mimi nakia ilalia Kitemi kwa mama mfanyakazi.
eza lodge.
Ile pesa na mimi nauzia kwa watoto wangu mavazi na hivi na nini.
Ezo ssente nga nzija nesuula ewa maama nengula ebintu eri abaana.
Sasa nilisogeza ule anaenda nikasema, kumbe Mungu alikuwa anajua kumbe ni kazi.
We bangoba ku mulimu ne ŋŋamba
Lakini upuuzi nikasema sina kazi.
naye omuzaana oyo bwe yajja okunsabira nagamba nze sirina mulimu olw'ensonga nti Katonda leero ayogera naffe,
Yenyewe nilipata ni kilio. Leo Mungu kunakuambia mimi naona jambo fulani, fanya angalisho.
nina kyendaba munnange.
Unasema hii vitu hivi nasemeka, mbona sijui?
We weetunuulira n'ogamba bino ebyogerebwa nga sibitegeera, nga nze siri bwe nti,
Mbona mimi siko hivi? Mbona mimi siko hivi? Mungu mwenyewe anaona mbali, alishaona nini vitakupata.
olw'ensonga nti tomanya naye Katonda yaba akirabye mu maaso awo.
Haleluya. Amen.
Amiina.
Mungu anakuambia kuya uombe, shida njoo hii.
Mukama akugamba jjangu, ebizibu biibino.
Shida iko juu unapata chakula au unakula shida gani hiyo?
Ekizibu ofuna emmere olya n'ogamba kizibu ki ekyo, omwami wange anjagala, nina akasente, bizibu ki abo bye baŋŋamba ebituka?
Bwanangu ananipenda, bwanangu unaenda mgini anarudia na pesa. Basi shida yenyewe Mungu kuna siku shida gani? Mbona sione shida?
Katonda ebizibu by'aŋŋamba bye biriwa? Nti saba nnyo, ebizibu biri mu maaso go, taata, maama.
Mama, papa, saa itashuka.
Ekiseera ekizibu we kinajja tojja kumanya nekikinaava.
Hautajua. Mwenyewe anaona maisha ya mwanadamu ni Mungu.
Omuntu alaba obulamu bw'omuntu ye Katonda, oyo akulaba ye Katonda, oyo alaba nze ye Katonda.
Mwenyewe kuna kuona wewe ni Mungu. Mwenyewe kunaniona mie ni Mungu. Sasa unapata neema ya kukuambia omba, shida iko.
Buli w'ofuna ekisa eky'okugamba saba, ekizibu bwe kiri awo n'ozannya
Unacheza pale mbele utaangukia kushinda.
awo mu maaso ojja kugwa mu kinnya.
Haleluya. Banaambia mtu usisafiri, sababu safari hapa ina shida.
Ne bagamba omuntu munnange togenda mu lugendo, oba olugendo olwo luliko ekizibu, togenda mu ero lugendo, ojja kusanga ebizibu mu maaso awo.
Usisafiri, utakutana na magumu. Fanya hata mwezi usisafiri.
Kola omwezi mulamba ng'oli waka togenda, n'ogamba mpulidde, naye oddamu omuwulira ng'ayogera n'okomawo ng'akaaba,
Utasema sawa, mimi nasikia. Hawa ndio wale unaenda. Unarudia unasema kadia hii nabii. Ili nitabiria nisisafiri kwa mimi narudia pia.
nga ngenze n'enkomawo nga ndi bulungi, bwaŋŋamba nneme genda mu lugendo, nja kuddayo neera ŋŋende.
Ndaenda tena. Unaenda unarudia pia. Unaenda tena.
N'ogenda ogwokubiri,
Ukarudia utasema haiko Mungu mwenyewe alisema. Mungu anakuwa na wakati ya kukuachilia ujifunze na usikilize.
Katonda alina akaseera kakuleka oyige,
Na saa hii Mungu unaangalia namna gani utafanya jinsi walikuonya, anaona habiko, anatosa mkono yake.
oba onaatambula nga
Sasa utaangukia kushimu, yeye Mungu anakuwa haiko tena.
we bakulagiridde. Katonda bw'alaba nga onyoomye nnyo, akuggyako omukono gwe n'akulekerera.
Juu alishakwambia ni wewe kufanya tahadhari. Mungu wetu kwa demokrati. Haleluya. Unakuja hapa baada ya kufuatana na shida zako.
Bw'ojja wano, ekifo ky'okugoberera ebizibu byo, ogoberera bizibu byange.
Wewe unafuatana na shida zako. Oh, Pastor Theo huyu naye sema mara alikuwa anamwombea sasa unabii.
Oyo Pasita Tewo naye maama bwe yabadde
Anasema bado anaye iko hivi.
Nti naye ali bw'ati.
Shida yako kwa yangu.
Ebizibu byange goberera ebibyo, towuliriza byange.
Fatana na yako, hapana sikiza yangu. Unakuja hapa weye jiangalie.
Kyolumika emboozi zange oba obubaka bwange, goberera obubaka bwo, tolumika.
Fata yako, hapana yangu. Identité fake. Yesu haiko.
Identity yaffe eri fake.
Mwenye kuna Yesu anasema, Yesu anasema nini?
Oyo alina Yesu agamba, Yesu njagala kuwulira ky'oyogera.
Unasema nini baba, nifanye tena nini?
Oyogera ki?
Kuyaomba basi. Mwenye kuna Yesu hango yake anatanguliaka mbele.
Oyo alina Yesu talinda, agenderawo mu maaso.
Haleluya. Banaambia Daniel usiombe, usiombe, usiombe. Daniel akajua banakupigia ndio Mungu wangu.
Danyeri yamanya.
Yesu anaongeza maombi. Haleluya.
Amiina.
Ule ndio mtoto ya Mungu.
Oyo omwana wa Katonda ayagala okuwona.
Mwenye anataka apone. Nani anataka apone hapa?
Ani ayagala okuwona?
Nani anataka apone?
Ani ayagala okuwona?
Mwenye anasikia atapona.
Oyo awulira awona.
Haleluya. Msichana mwana anaenda kwa pastor, mwana mwambia pastor, hii kanisa niko naihama.
Omuwala omu n'agenda eri pasita n'amugamba, "Pasita, eno ekkanisa ngenda gisenguka kubanga gobe abantu bali mu kubuzaabuzibwa, abantu tebasaba mu eno ekkanisa, abantu bali ku ssimu ng'abantu babuulira, abantu bazannya eyo.
Juu hii kanisa watu biko distrait. Watu hawaombake. Watu biko kwa telefoni saa mahubiri, watu biko naimba, watu biko nacheza kule nyuma. Basi pastor, mimi kanisa mimi nachoka, mimi nahama.
Nze ekkanisa entamye."
Pastor anamwambia mama, unataka hama?
Pasita n'amugamba, "Maama, oyagala senguka?
Anasema eh. Hii kanisa ngapi unahama? Asa hii kanisa ya tatu.
Eno kanisa yakumeka?" N'agamba yakusatu.
Nisiapataka kanisa kabisa kwenye kuko watu wewe wanaogopa Mungu.
"Sifunanga kanisa awali abantu abatya Katonda.
Mie nahama hii kanisa.
Nze ngenda kusengukamu eno kanisa."
Pastor anamwambia kweli unataka hama kanisa, lakini mimi nakuomba kitu moja.
Oyo pasita n'amugamba, "Kusaba ekintu kimu, nga tonaba kusenguka mu kanisa, nkolerayo ekintu kimu omale osenguke ogende."
Mbele uhame kanisa, unifanyie tu kitu kimoja, kisha utahama kanisa. Dada anasema okay, mimi nasikia.
N'agamba, "Kale mpulira, ŋŋamba omusumba, nze ŋŋamba."
Niambie ni kitu gani mie nifanye. Pastor anamwambia kuya hapa.
Pasita n'amugamba, "Jangu wano,
Enda kule mwafika bakulepatie verre.
genda eyo mu kiyungu bakuwe egiraasi."
Bakampatia verre. Anajitia mai ndani ti inayala.
N'agijjuzaamu amazzi ne gajjula.
Pastor anaambia msichana,
Pasita n'agamba omuwala oyo,
eske unaweza kunisaidia hii verre hii na hii mai iko ndani yake uzunguke hii kanisa mara tatu bila kuangusha hata goutte moya ya hii mai utumwe hii verre.
"Osobola okunyamba eno giraasi n'amazzi agalimu weetolola ekkanisa eno emirundi esatu nga tosuddeemu yadde, nga toyiye wadde ettondo ery'amazzi."
Msichana anasema pastor, iko vitu vidogo chako rahisi sana.
N'agamba, "Pasita, ebyo bintu bitono nnyo.
Mimi nataka hata chungu kukichwa sasa kama tena mimi nazunguka nayo na mai haitaanguka.
Nze nteeka n'essefuliya, nteeka n'essefuliya ku mutwe n'etagwa.
Sasa kamata mkono mimi taweza kusema basi verre njoo uende.
Kati ey'okukwata ku mukono, gimpe giraasi."
Msichana kamata verre, anaenda turu ya kwanza anazunguka kanisa, turu ya pili anazunguka kanisa, turu ya tatu anazunguka kanisa, turu ya nne anazunguka kanisa.
Omuwala n'akwata egiraasi y'amazzi n'agenda omulundi ogusooka, ogwokubiri, ogwokusatu, neyeetolola, neyeetolola n'ogwokuna.
Anaambia pastor, mai yako njoo hii.
N'agamba pasita, "Amazzi go gaagano, temuli wadde ettonde.
Sikuangusha hata goutte moja. Ulilomba turu tatu, mimi nifanya turu nne.
Waŋŋambye emirundi esatu, nze ŋŋenze emirundi ena okulaga nti ndi kalimba mu bino ebintu."
Kukuonesha gisi hii haiko kitu kumimi. Pastor anamwambia sasa unafahamu mzuri.
N'amugamba, "Okoze bulungi.
Sasa ulizunguka kanisa, uliona mtu anaongea kwa telefoni?
Bwe weetoolodde ekkanisa, walabyeko omuntu mu kanisa ng'ali ku ssimu?"
Asema hapana. Uliona mtu mwenyewe iko na regea regea?
N'agamba, "Bw'obadde weetooloola emirundi ena, olabyeko omunafu muneeno?"
Hapana. Uliona mwenyewe iko nazungumza? Hapana. Asema hapana, si comprendre.
N'amugamba, "Nedda."
Si watu wale sikuona mimi kama tunaongea kwa telefoni. Asema pastor, sikuona wale juu mafikiri kwa concentré kuimai isimwangike.
N'agamba, "Saabalabye abo olw'ensonga nti ebirowoozo byange bibadde ku gano amazzi galeme kuyiika.
Sina lazima kuangalia watu wenye biko natembea juu hii mai isimwangike.
Sirina kwetaaga kulaba bantu balala mu kanisa omwo."
Pastor anamwambia
Pasita n'amugamba nti, "Ee, okirabye nti obadde oconcentratinze ku mazzi galeme kuyiika, n'otafaayo ku bantu bali mu kanisa."
si unaona sasa ulikuwa concentré kumai. Yesu anaambia watu kuja unifate.
Yesu agamba abantu, "Jangu ongoberere."
Yesu akwambia watu fata ule, kuya unifate.
Yesu teyagamba abantu, "Goberera gundi." "Jangu ongoberere."
Na weye leo usitakia mkanisa ukayua kujiconcentrer ku Yesu bila kitu ulijiconcentrer kule mai, unaangalia Yesu, unabakia chini unaangalia Yesu.
Ate gwe bw'oyingira mu kanisa n'obaako okweconcentratinga ku Yesu nga bw'oconcentratinze ku mazzi ago, n'obeera ku maviivi go n'osaba.
Hautayua mwenye iko nacheza mkanisa, hautajua mwenye anasemaka mkanisa, hautajua mwenye iko nafanya nini, iko naongea kwa telefoni mkanisa.
Tojja kumanya ali mu kanisa azannya, tojja kumanya ayogera mu kanisa, tojja manya ali ku ssimu mu kanisa, tojja manya afulumye wabweru.
Kuona Yesu unakuweka hapo unaangaliaka watu, haufatake Yesu, unafataka tu watu hapa.
Kuba nti ate mu kanisa togoberera Yesu, ogoberera bantu, n'olaba gundi ali wabweru, gundi ali.
Ndio maana unaangaliaka unayua wale. Tafuta ukwe concentré ku Yesu, ili Yesu huyu akutoshe mshida zenye uko nazo.
Noonya kuconcentratinga ku Yesu ne si ku bulamu bw'abantu. Oyo Yesu akujje mu bizibu by'olina.
Msichana akasema iko kweli pastor.
Omuwala n'agamba, "Mu butuufu pasita ky'oyogedde matuufu.
Kumbe sasa mimi nageuka kuangalia watu.
Bulijjo wamma mbeera neetegereza abantu."
Anasema unajua saa mahubiri iko shetani anatumikaka sana.
N'amugamba, "Olaba esaala okubuulira enjiri, sitaani akola nnyo munnange.
Ndio shetani anagusaka watu ifo mtoto alie.
Kyova olaba sitaani ayambalira abantu, omwana akaabe, ofulume, bakubira essimu.
Sasa saa mhubiri mahubiri anasema wewe umebarikiwa saa hii, Na sasa shida zako zinaisha.
Gwe Bagamba leero ofunye omukisa, ebizibu byo biwedde.
Shetani anataka usisikie neno isipate nafasi.
Sitaani ayagala oleme kuwulira ekigambo ekyo, ogenda omwana okumulaba ekigambo ekyo nga kikuyitako oba ng'omukisa gukuyitako, kubanga toli concentrated ku Yesu.
Analilisha mtoto, unageuka tu hivi kuangalia mtoto wewe analia, baraka yako unapata. Juu hauko concentré kwa Yesu. Haleluya. Kama unakuya hapa, haukuya hapa juu yangu, haukuya hapa juu ya mama Viki, haukuya hapa juu ya mtumishi fulani, haukuya hapa juu ya dada mwenye pembeni yako, haukuja hapa juu ya ule.
Buli lw'ojja wano eno tozze olwa maama omuweereza oba pasita oba ani, tozze wano olw'oyo, ozze wano nti ozze kunoonya Katonda.
Unakuja hapa kwa sababu unaamini na mbele ya Mungu. Tafuta ukue concentré kwa Mungu.
Noonya okuconcentratinga ku Katonda, noonya okuba omwana wa Katonda.
Tafuta ukue mtoto wa Mungu mwenye kumsikia. Mwenye alisemaka kuja unifate.
Oyo yagamba nti
Unakuyaka hapa kufata Yesu, haukuyaka hapa kunifata. Haukuyaka kufata mtu fulani.
tojja kugoberera gundi oba gundi.
Haleluya.
Amiina.
Identité yako.
Identity yo.
Batoto ya fake, ba infiltré.
Abaana abali fake oba bafakers, bafakers mujja eri abaana ba Katonda nga mutubuzaabuza,
Banakuyaka ndani ya batoto ya Mungu kuba distraire. Juu bapoteze kitu ya usamani yenye Mungu anaandalia batu.
tubuze ekyo ekyomuwendo Katonda kyatuwadde.
Sasa wewe ukaingia hapa, unafuata ile madistraction za wale watu wale ba infiltré, utalumia.
Gwe buli w'oyingira wano n'otandika okubuzaabuza abantu.
Haleluya. Identité yako ni
Identity yo eri etya?
na kutengeneza hapa tu. Unasema mimi nenda kiri hapa hapa tu, unashindwa kujitosa hivi, unashindwa kutoa identité yako.
N'okutereeza obutereeza ekkanisa wano eno ne kikulema okutereeza obulamu bwo, okutereeza obulamu bwo ne kikulema n'oswala okwatula okuswaza Sitaani n'oyogera ebirala.
Haleluya. Unasema tu vingine, basi ilikuwaka sasa tena na mimi nikashangaa, watu wanakosa kama huko kumbe wapi.
Munnange nze kyali ekyo nga bwe kityo, nange ne neewuunya, ng'abantu ne beewuunya biki by'onyumya.
Kiroho pale unaacha kukamata, unakutia pembeni.
Awo mu mwoyo baba bakusuddeyo bbali, anaasobola okwogera identity ye agenda mu ggulu, ajje wano mu maaso atereeze obulamu bwe.
Tulete mwingine mwenyewe atajua kusema identité yake, mwenyewe atapata ID, mwenda mbinguni, mwenda mbinguni kwa wapi akuye, atengeneze maisha yake hapa. Haleluya.
Amiina.
Zambi wewe ndio ulifanya.
Ekibi gwe yakikola,
Zambi mimi ndio nilifanya.
ekibi nze yakikola.
Sasa kuisema sema ndugu yangu, mimi mwenyewe mnaona hapa niko mchafu.
Okukyatula nti munnange nze gundi gwe mulaba wano, munnange ndi mukyafu, Katonda namusobyamu ne nkola kino, nakugenda wala ne Katonda, ate munda mu nze ndi muntu wa kunyooma, kyova olaba nti nze njagala Katonda nnyambe.
Nilikoseaka Mungu sana. Nilitembeaka mbali na Mungu. Na ndani yangu niko mpuuzi. Na hii upuuzi ndio inatembea naangamia. Mimi nataka Mungu anisaidie hii upuuzi itoke. Mimi nilisharatika nifanya hivi.
Munnange nze nakola obwenzi ne nkola buli kimu.
Kuitosha iko gumu.
Okukyatula ne kibeera kizibu, naye buli lw'okyatula kuba kusumulula.
Lakini unapoitosha ni ufungulivu. Sasa unaambiaka sasa unakuja kiri hapa mbele ya watu, unasema mfumo alilaka na mie
Buli lw'ojja n'oyatula wano mu maaso g'abantu n'ogamba nti nze munnange omusamize yansulako ne tukola ebyaswakaba nfune ssente, natta omuntu n'oyatula ebyo byonna, naliisa omuntu eddogo nga njagala kino, natta kitange nfune amagya.
juu nipate pesa. Niliuwaka mtu juu nipate pesa. Nilikulishaka mtu kitu kichafu juu nipate pesa. Niliuwaka baba yangu juu nipate pesa. Niliuwaka. Sasa unavisema hivi, ulimwengu ya giza kule inapasuka.
Buli lw'obyatula bw'otyo emagombe eri babeera obakubakubamu ekyo kyonna ekibadde kikusibye munnange kyatuka.
Na kama kulikuwa kitu kilikuwa kinakufunga, kinavunjika. Kama ilikuwa kamba ikata kukamatilia, inakatika, sababu unaiacha wazi na inakatika.
Bwe guba nga muguwa gubadde gukyakutte oba ogutemye, olw'ensonga nti obalabisizza, obalabisizza n'obavaamu.
Juu Mungu atatuma mpanga yake kuvunja kule vinyewe kuna kufunga.
Katonda atuma embazzi oba ensululu esale egyo emiguwa gyonna egibadde gikusibye.
Haleluya. Mungu ananiambia Papa Theo, unaomba Mungu, lakini kwenyu kungali kitu mwenye hauyasema.
Katonda n'aŋŋamba olunaku olumu, taata tewosaba, naye ewammwe eyo wakyaliyo ekintu ky'otayatulanga.
Mimi najiuliza hii siku Mungu kitu gani siyasema?
Ne neebuuza, ye Katonda kintu ki ky'aŋŋamba kye saatulanga?
Nikakumbuka
Ne nkijjukira nti
kwetu kunyumba kulikuwa kama mtungi.
ewaffe ewaka waaliyo ensuwa gye twasibanga omuguwa.
Ile mtungi ilikuwa inafungiwa na makamba. Sasa inafungiwa na makamba,
Bwe twagisibanga omuguwa nga eyo gye bateeka buli kimu, oba taata ng'aguze ennyama
mule ndio nawekeka vitu yote. Kama baba anauza nyama viande bukane ya park ile ya pori, nyama pori ya mpark, banawekaka mule.
y'omu paaka eyo
Na pesa wanawekaka mule.
ey'ensolo ziri, nga ssente zonna mukweko.
Nikasema mtungi yake kama ndio kangali hivi.
Ne ŋŋamba wamma eno ensuwa eno kitaata mwe yateekanga ssente waffe.
Nikaanza kabongola kale kamtungi.
Ne ntandika okwasa ensuwa eyo nga nsaba, ne ntandika okusala emiguwa, ne ntandika okwonoona akasuwa ako.
Nikaanza katakata ile makamba ndio inafunga kale kamtungi. Nikaanza karibisha. Ile siku Mungu akanireveal.
Olunaku olwo Katonda n'ambikkulira ebintu, ne ntegeera nti munnange ekintu ekyo kibadde kisibye obulamu bwange okumala ebbanga, naye ggwe bakugamba saba
Nikatambua sasa hiki kitu kilikuwa kingali kinawaka na maisha. Lakini wewe ndio nakuonya, omba kwanza juu ya bonheur yako ya kesho.
olw'ennaku ze ez'emaaso ezijja, Olw'ebiseera n'ebyo mu maaso.
Omba kwanza Juu ya maisha yako ya kesho. Unaanza angalia watu, oh, basi hawa nao nishakaomba mingi na Mungu haya, hii vitu vinatoka kila siku.
N'ogamba naye bantu bano batusumbuye, batumazeeko emirimu.
Kila siku tu ni hivi. Sasa mimi naishika na hivi wapi? Mungu aisafanya pare yake.
Katonda yakola ekikye n'amala, ekisigadde kikyo.
Yenyewe nabakia ni yako. Haleluya. Mungu haiko dictateur.
Katonda si dictator, akuwa okusalawo ggwe omuntu, neera n'akugamba
Mungu anakupa uamuzi. Na mimi nakuambia sasa hivi, mwenye nakufiaka kwa Mungu haya shindwa.
oyo omuntu afiira mu Katonda talemererwangako.
Mwenye najua kweli Mungu ni Baba na nitatii maneno yake, haya shindwa.
Oyo amanya nti Katonda ye taata ate nina omugondera, munnange talemererwangako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Biblia nakuambia leo, Biblia inaniambia leo,
Bakugamba leero ne baŋŋamba naye enkya
mekesho tutakutana na hivi vinatoka.
munnange bino byonna tugenda bisisinkana.
Haleluya. Na hivi tunashinda hata kutetea Mungu mwenye tuko naye.
Ate ne tulema n'okugamba okulwanirira Katonda waffe.
Bwana Yesu asifiwe. Unabii sana natokaka,
Obunnabbi buli we bufuluma
unaona kama kitu cha bure bure.
okiraba ng'ekyo ekigambo ekya bulijjo ng'ekintu ky'okusaaga, naye omwana wa Katonda oyo yali asisinkanyeko ekizibu, obunnabbi buli obufuluma bwe buti, munnange akka wansi n'asaba eri Katonda, ekintu ekyo kireme kuntuukako bwe kiba nga kibi, ekintu ekyo bwe kiba nga kibi kireme kuntuukako.
Lakini mtoto ya Mungu mwenyewe alishakutana na shida, sawa nabii natoka kwake, anashukaka chini na kulilia Mungu, hii jambo Baba si, hii jambo Baba si. Haleluya. Ezekiasi,
Hezekiya ogenda kufa, olw'obunabbi ne bufuluma gy'ali, n'amanya nti nina taata, ate oyo taata
utakufa. Anajua niko na baba, niulize baba atafanya nini? Atafanya nini juu yangu? Atasema nini juu yangu?
anaayogera ki gye ndi?
Na Mungu akamsikia.
Ate Katonda n'amuwulira.
Lakini wewe kwa nini sie na wewe tunapata shida?
Naye omanyi lwaki nze naawe tufuna ebizibu?
Ni juu tunapuuzi.
Olw'ensonga nti tunyooma,
Juu tunaona vitu iko rahisi.
olw'ensonga nti buli kimu tukiraba ng'ekya bulijjo.
Amen.
Amiina.
Mungu apewe sifa Sister Grace kwa kuwa mzima leo.
Katonda yeebazibwe Sister Grace okubanga munnange akyassa.
Mais quelque part
Naye singa tekibadde ekyo,
alifanyika upuuzi.
yali yanyooma.
Mungu anamwambia uombe sana, utapita kipindi kizito.
Katonda n'amugamba saba nnyo, ogenda kuyita mu mbeera enkakkali.
Akaona tu basi iko tu Mungu kwa kawaida tu.
N'akitwala ndowooza ekifo ky'ogamba Katonda nnyamba ekintu kino kimpiteko, kireme kulabika gye ndi oba kireme kuntuukako, Katonda nnyamba ontaase.
Uliambie Mungu hiki kipindi kizito Baba kipisishe, Baba kisionekane, Baba nisaidie. Hangipitia mwenyewe anafika pale.
Teyandiyise kutuuka mu ekyo mu sira lyakyo, naye kiba kisa Katonda buli lwakugamba obubaka, bwe kiba kugamba kisa kya njawulo, tekiba kisa kya bulijjo.
Okay, ni neema zenye Mungu anakuambia upuuzi na uishi. Ni neema kabambi sana. Haiko neema kila mtu. Ba mingi wanapoteleaka kule.
Bangi munnange kibatwaliramu.
Mwile kipindi tu pafu napotea.
Oyinza okiraba ng'ekintu ky'okusaaga, naye bw'oba ng'okyali mulamu, omuntu yenna olina kwebaza Katonda.
Lakini kama ungali naishi leo, shukuru Mungu. Kama leo ungali na respire, shukuru Mungu.
Bw'oba ng'okyassa omutima nga guggunda, weebaze Katonda.
Haleluya. Mungu ananiambia Papa Theo, omba sana.
Katonda n'aŋŋamba Taata Tebuuza nnyo, ogenda kusannyalala.
Utapoozeshwa kwa sasa hivi. Mimi naambia Mungu hiki.
Ne ŋŋamba Katonda, naye Mukama nkusabanga nnyo, nkukoleranga.
Kaambia Mungu mimi nakuombaka. Mungu mimi nakutumikiaka. Utrema Mungu utaruhusu nikutumikie na niko kilema.
Onaasalawo nkugamba nkukolere nga nsanyaladde nze nga ndinga omulema,
Ni kwenda kwa sababu na niko na mimi nikala chini, Mungu haitakuonore. Haitakupendeza Mungu.
munnange tekijja kusanyusa.
Baba unasema mimi nalilia Mungu.
Katonda oyogera ne nkaabira Katonda kumala ebbanga.
Na juzi hapo Mungu ananiambia nini?
Naye jjo jjuuzi wano Katonda yagambye nti wandibadde ogenda kufuna obulwadde obw'amaanyi, naye Katonda mbuyisizzaako, naye ojja kuwulira ku mubiri gwo.
Anasema ungepatwa na ugonjwa ya hatari sana. Lakini mimi Mungu mimi naipitisha. Lakini utaishikilia kwa mwili yako. Haleluya. Sababu nilikesha.
Olw'ensonga nti nakeesa nga nkaabira ekintu ekyo, Katonda nnyamba nneme kukolera nga ndi mulema, nneme kusitulibwa ku katuuti nga ntudde mbuulire enjiri, nedda, nakukolera nga ndi mulamu.
Mimi nalilia Mungu, nisaidie Baba. Nisikutumikie na niko kilema. Nisikuwe na kubebewa kwa madhabahu mimi nahubiri na mimi naikala. Haiko hivyo tutakutumikia. Nitakutumikia na niko mzima. Hapana kutumikia na mimi nabebewa.
Saagala kukolerwa nga bansitula ng'omulema oba omuntu yazanyala.
Hapana kutumikia na mimi nasukumiwa mkakinga. Mungu akanisikia. Akaniambia sasa ile kipindi kizito nimekipitisha.
N'aŋŋamba Katonda ekyo kwegamba akaseera akazibu ako nakuyisizzaako, n'ojja kalaba ku kabonero.
Lakini utasikia kwa mwili yako. Juzi hapa tulikuwa tunaomba kwa nyumba pale.
Jjo jjuuzi ewaka nga tusaba, lwali Lwakutaano nga tuvudde wano kusaba nga luli
Ilikuwa siku ya tano tunatoka huku maombi. Tunafika kwa tunaomba maombi yetu ya saa ya usiku.
ssaawa 4 awo nga tusaba.
Hii yetu tunaomba tu tunatembea hivi.
Kuno kwe tusaba nga tutambula,
Kuenda hivi mimi nasikia Chini ya magoti yangu kunakuwa saa hakukuwake tena.
Ntambula nzije ne mpulira wansi w'amaviivi nga kulinga nga okweyawudde.
Inatoka kule chini napandia katikati ya magoti, huku katikati ya miguu.
Ne kyambuka paka wakati g'ekiwato, ne mpulira nga neewulira eyakutuse.
Mimi nasikia kama nilishavunjika, maana haiko tena. Mimi napima kupiga mguu hivi chini.
Ne ngezaako okukuba bwenti ekigere nga newulira ng'omulamu.
Mimi naona bwana niko mzima. Lakini uchungu wenyewe unasikia pale, maumivu mwenyewe unasikia pale.
Naye nga obulumi bwe mpulira essaawa ezo bwa kika kya waggulu,
Iko maumivu ya yulu sana. Yenyewe unasikia roho inaniambia ikala kwanza juu ile maumivu isiendelee.
nga omwoyo omutima ne guŋŋamba tuula wansi obulumi obwo bukendeere.
Ingine roho inaniambia hapana, zunguka tu, ile maumivu itapotea.
Omutima omulala ne guŋŋamba tambula obulumi obwo bujja kukendeera.
Sasa mimi nazunguka, mimi nasikia ndani yangu kuko roho mbili. Roho inaniambia nikale, ingine inaniambia nizunguke.
Omutima ogumu nga guŋŋamba tuula, omutima omulala ne guŋŋamba weetooloole saba nnyo.
Nikaendelea kuzunguka, nikaendelea kuzunguka. Sasa mimi nazunguka, sasa maumivu inaendelea.
Ne ŋŋenda mu maaso nga ntambula nga nsaba, ne mmala ne kiva eyo ne kinkwata mu kiwato.
Kidogo mimi nasikia inatoka kule chini, inakamata na kiuno. Mimi nazunguka pale, mimi nasikia inatoka kiuno, inakamata mguu mwingine.
Ne neetooloola nga ne kiva mu kiwato ne kikwata ekigere ekirala.
Nikasikia nimepoozwa kabisa.
Ne mpulira nga nsanyaladde, obulumi nga bweyongedde.
Maumivu inaongezeka ya kiasi kikubwa sana. Nikasikia mimi siko tena.
Ne mpulira nga nze siriiwo.
Nikasikia roho inaniambia usipime kuikala.
Omutima nga guŋŋamba togeza n'otuula, yimuka osabe.
Simama tu uombe Mungu. Mimi nenda tu nasikia maji kutembea nguvu sana.
Ne neetooloola nga nsaba, naye ng'engeri gye mpulira si ya bulijjo.
Tunaomba, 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 tunaomba. Maombi iseliisha.
Okusaba kwawedde bwe kutyo.
Amen, mimi nikala mkiti.
Ne ŋŋenda ne ntuula, ne mpulira obulumi nga butandise okukka mpola mpola, nga bugenda bukka mpola mpola bwokka,
Mimi nasikia maumivu ile inaanza shuka pole pole. Inatoka kile kunashuka. Mpaka inatembea inatoka kwa miguu, puff.
ne butuuka mu bigere ne kumpitamu mu njala ne bifuluma.
Inatoka. Nikashuka ni nini?
Ne neebuuza kiki ekyo, ne neesirikira.
Sasa jana njoo nikumbuke, nikamwambia mama,
Kati jjo we najjukidde ne ŋŋamba maama, olunaku lumu maama Katonda yakukozesa n'aŋŋamba nti ŋŋenda kusannyalala.
Mungu alikutumikisha anasema nitapozeshwa. Na nyuma hapa juzi alikwambia kama
Ate ne jjuuzi wano yakugambye
nitapata ugonjwa, nikipata ugonjwa hatari
mbadde ngenda kufuna obulwadde obw'amaanyi ennyo, ate nga ngenda kuwulira akabonero mubiri gwange, naye leero kye mpulidde essaawa zino kinsuseeko.
na nasikia kwa mwili yangu. Vinye mimi nasikia sasa hivi vinanipita. Haleluya. Sasa ningepima kusema basi Mungu,
Kati mbagamba Katonda, gwe Katonda nkusaba, tukumanyi oli mulwanyi nnamige, kola by'oyagala.
wewe ndio Mungu, mimi nakuombaka ufanye venye unataka kama sasa niko kilema.
Singa essaawa zino ndi mulema.
Nabii Eli, Mungu anatumikisha Samuel, bwana wako huyu nitamumaliza na watoto yake.
Nabbi Eli, Katonda n'akozesa Samwiri, omwana bo ngenda kumumalawo n'abaana be.
Eli anasema basi yeye ndio Mungu, afanye venye anataka.
Eli n'agamba ye Katonda munnange akole by'ayagala, ate ne Katonda n'akola by'ayagala.
Na Mungu akafanya venye anataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiitikake wewe mtoto ya Mungu mwenyewe unajua niko na identite ya Mungu.
Tokkirizanga gwe omwana wa Katonda alina identity eya Katonda,
Niko vrai mtoto wa Mungu, mimi siko pirate. Usiitikake kuishi kwa maombi ya watu wengine.
tokkirizanga kubeerawo mu kusaba kw'abantu abalala.
Jikaze ujiombee mwenyewe.
Weesabire ggwe mwennyini, fukamira weekaabire ggwe mwennyini, olw'ensonga nti naawe olina Katonda ng'oli gw'olowooza nti anaakusabira.
Piga magoti yako, jililie mwenyewe, sababu na wewe uko na baba. Basi kwambie tu baba, Mungu atatumikisha bale kukuambia na kukuongoza. Mejikaze we peke, ambia Mungu haja ya moyo wangu njoo hii.
Naye weefubeeko nnyo, gamba Mukama, ekigendererwa ky'obulamu kikolere kino, kola kino Mukama,
Nilitaka na mimi unifanyie hivi, nilitaka nitembee jinsi unataka, nilitaka na mimi niokoke.
njagala ndokoke.
Vraie identité ya mtoto ya Mungu njoo hii. Identité ni wokovu.
Identity yaffe bulokozi.
Anayeokoka njoo mtoto ya Mungu.
Oyo alokoka alokose y'omwana wa Katonda.
Haleluya. Usibebe Yesu midomo.
Totwala Yesu ku mimwa nga lipusitiiki.
Amen. Na maonyo bule unaikashirikia.
N'okukuwabula kwokka ne kunyiiga.
Mtu kukwambia tu kusema hapana, unatembea mubaya, tembea njoo hivi.
Omuntu okugambako obugambi nti otambudde bubi oba osobezza, wonna n'owulira ng'otuggubadde, toyagala muntu akugambako.
Hasira, ghadhabu mroho yako. Hautaki maonyo. Sasa unaenda huko mtoto ya Mungu ya wapi?
Oli mwana wa Katonda ki?
Enda tu kwa shetani.
Genda lumu eri Sitaani, kitaawo oyo ayagala okutta n'obukyayi.
Baba yako mwenyewe anapenda ghadhabu, anapenda mangumi, anapenda mikofi, anapenda kuua. Kwa nini kusumbua watu?
Lwaki abantu obamalako emirembe mu kkanisa?
Hautaki maonyo tu kukwambia mama, hii yuko unafanya itakuangamiza.
Toyagala muntu kukuwabula, okuwabulako obuwabuzi kino ekintu ky'okola kikyamu, wenna wenna n'otugubala.
Ghadhabu mroho. Oh, ule anapenda kufuatana na maisha yako.
Oyo agoberera gobola obulamu bwange, oyo agira kino.
Ule anapenda kusema sema na watu. Haleluya. Unasahau kama ule mwenyewe anaweka pale, anaweka juu yako.
Ne weerabira nti oyo gw'olaba ali awo
Lakini unasahau tu juu shetani amekuiba zamu, ametosa identity ya kweli, amekutilia identity ya fake.
ne weerabira nti olw'ensonga Sitaani akubuzaabuzizza Identity ebintu ebyo.
Letea baba yake muovu shetani. Haleluya.
Amiina.
Mungu anapunir ba ignorant.
Katonda
Leo biko na kuonya.
leero bakuwabula, leero bakuwabula ne bakugamba, naye eyo maaso oyinza obutabisobola.
Leo biko nakwambia. Me hautaki kusikia. Binye vinakuya hapa mbele, bikutane na huko na Yesu ndani yako.
Ebijja bikusange ng'olina Yesu, anaakuyamba okuwangula, anaakuyamba okusala ekintu ekyo.
Ule Yesu ndio atakusaidia kushinda. Ule ndio atakusaidia kuvuka hii kipindi kinakuya hapa mbele yako. Leo mimi napata message msimu yangu banasema
Leero nfunye message ku ssimu nga bagamba
batu benye tunafanya ile ordre mondial, ile vitu ya munyama, ya machapa munyama, balipangaka mzuri kama 2020 inafaa bianze.
abantu abakola ebintu bya Mark of the Beast oba 666 baakola dda enteekateeka,
Haleluya. Banaleta kule chini, banataka binye banataka mubatu, banataka bafunge kanisa.
baagala ebyo bye baagala mu bantu, baggalewo ekkanisa
Kanisa isifundishe watu kutubu.
ereme kuyigiriza bantu kwenenya, ekkanisa ez'abalala zireme kugaana bantu kuganda obwenzi,
Kanisa isifundishe watu kusharatika. Kanisa isifundishe watu kuzini. Banasema nafaa ma divorce zikuwe za mingi.
divorce zibeere nnyingi,
Banasema nafaa watu bakwe watu bulebule, bakulewa, kupigana pigana.
abantu kugamba okunywa omwenge n'ebirala babikkirize nti
Banasema ile ndio droit de l'homme. Hivi ndio mtu anapaswa aishi bien vitafurahisha roho yake.
bateekewo nnyo nnomo oba embeera empya.
Sasa wewe leo unakaa na Yesu.
Naye gwe leero yeegaana Yesu nga Yuda, lwe banaakutegaatega obwo ebyo bikole onaddawa?
Sawa, takusurutisha vile uvifanye, utenda wapi? Haleluya. Uko unakaa na Yesu kwa kitu kadogo tu.
Yesu omwegaana mu buntu obutono.
Nyumba yako inachunga namna gani?
Ennyumba yo ogikuuma otya?
Nyumba yako mimi nachunga namna gani? Nyumba yako, nyumba yako.
Ennyumba yo, ennyumba yo,
Esi kabisa Yesu kwa nyumba yako. Yesu anatawala nyumba yako. Nyumba yako kabisa inaokoka.
ennyumba yo yalokoka.
Au unaangalia tu watu wiko na kudanganya. Kisi mimi nilikuwa nadanganya babangu, mimi nasema baba mie twende kwanza tuombe.
Nga nze we nalimbanga kitange tugende tusabe, naye ndowooza nnimbye taata, kumbe nze neerimba.
Mimi nawaza niko nadanganya baba yangu. Kumbe niko najidanganya mwenyewe. Matukio ya vile nilikuwa nafanya leo inanipata. Na wababa wa inyora kukosa tu ufahamu, kukosa ujuzi wa Mungu.
Ate n'abataata abali mu ignorance
Banaona parasi ntirasa watoto wanaokoka.
n'alaba nti abaana balokose,
Kumbe watoto mashetani ndio zinavuka munyumba.
kumbe abaana baveeyo mu bintu bya masitaani.
Haleluya. Baba ulia pia ikale na sie saa 3 saa 4.
Taata okujja okutuula naffe ssaawa 3, ssaawa 4, ng'abeereyo mu baana ba neighbour.
Ili nikale na watoto wa jirani saa 3 saa 4. Kisha mifano hiyo unatuambia sema mimi sielewe nyinyi watoto yangu.
Nze sitegeera mmwe baana bange, abaana ba neighbour mbawabulako katono ne bawulira, naye mmwe abange munnemye.
Watoto ya nje. Mimi nawaongea tu kidogo wanasikia. Lakini nyie bako mnanishinda. Ignorance.
Obutaba na magezi.
Mtoto wa nje unamwombea saa nje unaomba saa 3, mwako mnyumba unaomba 10 minutes.
Taata ewabweru n'osaba essaawa 3, ewuwo mu nnyumba n'osaba obutikitiki ng'abiri nga weewaana nti oli ne Katonda.
Oh, tunatembea na Mungu si. Mungu gani wewe unatembea naye? Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tuyue kutembea na identité ya kweli ya Mungu.
Tambula ne identity entuufu ey'obwakatonda.
Kama nje tutaombea watoto saa 5, mwetu mnyumba tuombea watoto saa 20. Juu kule nje tunakuwa na hewa.
Wabweru we tuba nga tusabira abalala mu ssaawa 5, naye ewaffe tusabe ezisukkako.
Zile hewa zinakuja kutubomola. Sasa uwe mwako mnyumba maombi ni 3 minutes. Nje unaomba 15 minutes.
Wabweru n'osaba essaawa 3, munda n'oyiwa endusu, olifuna ddi obuwanguzi?
Utapata ushindi siku gani? Unafika wanakuambia omba Mungu. Ah, niko naomba Bwana.
Bakugamba saba Katonda, n'ogamba nsaba.
Hawa nao wanasumbua watu. Wanataka niombe namna gani?
Mwagala nsabe ntya?
Mungu alishaona kisi mwako maombi ya 10 minutes.
Mwagala nsabe ntya? Katonda yalabye dda nti engeri okusabamu yokka gwa butikitiki oba gwa dakiika.
Mungu anaona mwako maombi ya 3 minutes. Maombi unaanza kwanza haumalizaki hata.
Tomala na kumala essaawa ogamba Mukama tukwebaza, Mukama tukwebaza,
Iko Baba, tunashukuru kwa wema wako. Ndaomba tena saa nyingine. Unaenda lala.
n'ogamba nja kujja kamala genkomawo.
Me we akili kusikwambia sema ulishaomba.
Naye awo oba omanyi nti wasabye, naye nga sitaani obeera eyo n'oyongeza okusaba mu kanisa, n'olega, n'olagula, n'olagula, n'oyogera ne mu nnimi, naye nga ewo mu nnyumba ovuya.
Wewe unakushaomba ni shetani kwambia ulishaomba omba basi. Mesa unafika nje kule unapandisha maombi. Sasa unayayuka, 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 unatabiri hata. Me mwako matabiri haiko wapi? Haleluya. Tunaenda wapi? Identité tu kuna identité gani?
Identity ki gye tulina?
Tunatumika kwa konte ya nani?
Tukola ku akawunti yaani?
Nani mwetu tunatumikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ile maneno niliishi mie peke.
Ebintu ebyo nze bye nkugamba nabiyitamu, Nze nkunyumiza bye nayitamu.
Niko nasema vile mie peke niliishi. Sasa nafika kwa watu mimi naomba sana.
Bwe ntuuka mu bantu nga nsaba nnyo, naye ng'ewange ebigere mba mpanise.
Niko mu nyumba sio mbaya. Iliishi ile vitu. Mimi mabomoko ndio kwa nyumba hapo.
Obuzibu bwange bwe nakolanga eri ebbali, obimanyi byonna, ebibi byange byonna biyingidde mu nnyumba yange.
Inaingilia mabaya yangu. Inaingilia mu nyumba yangu. Haleluya. Juu ya nini? Kufuata ya watu ya nje yangu.
Okugoberera abaana ba wabweru.
Ndugu yangu, jikaze, jiombe.
Owooluganda, weesabire nnyo,
Jitie mikono ya Mungu. Kama ulikuwa naomba kukwambia pandisha maombi, pandisha maombi.
weeweeyo mu mikono gya Katonda. Bakugamba yongeza volume ey'okusaba, yongeza.
Nyinyi mko na neema juu anawaambia kata. Si hapo tuambie wewe peke unajipiga hapo unajienda kwa jinsi Roho ya Mungu atakupeleka.
Ife baali tebatugamba nga weesabira
Upate wapi tu kuambia tunaomba sana.
paka w'otuuka n'ogamba.
Kama ukwenda mchumba maombi, na chumba maombi unaifuata wapi?
Obanga togenze ku kyaki bakusaba,
Unatoka hapo unafuata chumba maombi Kampala.
nga ova wano n'ogenda ng'e Kampala gy'ogenda osabira,
Unapata chumba maombi unaifuata Entebbe. Kule ndio wanasema Mungu yuko unasema.
ng'eyo gye bagamba Katonda gy'ayogera,
Unatembea na mguu yako unaenda kule.
ng'otambula ku bigere n'ofunayo obunnabbi ne bagamba obulamu bwo buli buti,
Ndio unapata kwa unabii anakuambia wewe maisha yako njoo. Mimi uko mkanisa.
naye ng'oli mu kkanisa,
Uko na pastor, uko na mchungaji.
olina kapasita, olina omuweereza gw'owa ekimu eky'ekkumi, gw'owa ssaddaaka yo, okolera Katonda n'ebyobugagga byo na buli kimu, naye obulamu bwo tebugenda mu oli mu kifo kimu
Mwenye kunaletea moyo ya 10. Mwenye kunapatia sadaka yako. Wewe unamtumikia Mungu na mali yako na vyote, lakini maisha yako haendaki fasi. Uko fasi moja tu. Juu wewe peke hauyakuwa na identite ya mtoto ya Mungu.
olw'ensonga nti ggwe tonnaba kuba na identity ey'obwa Katonda.
Na sasa utakuwa na identite ya mtoto ya Mungu, Mungu ule atatosha kile kitu kibaya, anakufanya kweli kuwa mtoto wake.
Bw'onaaba ne identity y'omwana wa Katonda, Katonda ajja kuggyamu ekintu ekibi ekyo, akufuule okuba omwana we.
Mimi nawaambiaga kila siku hapa, mnaweza kiko nyimbo.
Nze bulijjo mbagamba mulowooza
Kama ungali naangalia kazi yako kushinda Mungu, bado haujafika fasi.
bw'obanga okyalaba omulimu gwo gw'okola okusinga Katonda, bw'obanga okyalaba omuwongo okusinga Katonda,
Kama ungali naangalia huyu kushinda Mungu, bado jikaze utie Mungu nafasi ya kwanza.
noonya Katonda abeere namba emu abantu abalala baddeko.
Tuna Biblia kutuambia nasema utapenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako na kwa vyako vyote, vitapenda Mungu.
Katonda tunaamwagalanga n'omutima gwaffe na buli kimu.
Na sasa utafika kule kipindi cha kupenda Mungu, utaona venye Mungu atakufanyia.
Bw'olimala okukola ebyo, ojja kuba otuukiridde okuba omwana.
Utakuwa vrai mtoto wa Mungu. Lakini unapenda maisha yako kushinda Mungu.
Weeyagala okusinga Katonda.
Oh, nikajene mimi nitakonda.
Nze bwe nsiiba nja kogga, ate nina okukola akafiga.
Nani nakwambia jeûne nakonda?
Ani yagamba nti okukogga okusaba kukuza oba okusiiba?
Haleluya. Mimi nikataka tu kunenepa hapa nijishindwe hapo.
Nze bwe njagala okugejja wano,
Nianze kufanya tu majeûne ya mrefu mrefu. Nikamata tu jeûne ya 3 jours sec, 5 7 jours sec.
bwe nnyingira kusiiba kw'ennaku 4, 3 nga sirya, nzenna nzenna ngejja n'olaba nga ngezze.
Maana nikamata tu ile majeûne. Mimi naendaka vimba pana ya mzaa. Yenyewe uko unaogopa useme
Bino by'olabako biwero.
bengine jeûne ndio na maneno.
Abalala ebisiibo bye bitugezza bwe tuti.
Sababu wanapokea mwile jeûne vitu viwili.
Buli lw'olaba n'afuna amafuta g'omu ggulu, n'afuna n'obuyinza okuva Katonda, ng'otidde.
Wanapokea mafuta ya mbingu na wanapokea uwezo ya Mungu. Sasa wewe unaogopa kulilia Mungu, kulilia maisha yako mbele ya Mungu.
Otidde okukaabira obulamu bwo oba
Bwana asifiwe. Tutembee na Mungu na tutetee Mungu fasi yote.
tutambule ne Katonda, ate nga tumuweesa ekitiibwa buli wamu nga Danyeri, nga Shaddulaka, Mesaki ne Abedunego.
Tuvale identité ya Mungu kama Danieli, kama Shadrach, Meshach na Abednego, kama wale wenyewe walimtafuta Mungu. Yona hakuangalia kufa, akamwambia kusudi mie mupone, mie munitupe mumai.
Yona teyalaba kufa, n'abagamba mukuwona nze munsuule mu mazzi.
Haleluya. Mie Mwebrania, mie mtoto ya Mungu wa mbinguni, munitupe mumai.
Nze Omuheburaniya mazzi,
Wewe unaweza ambia hivi watu kusema hapa muangalie tena mtupe kumizigo kama muproteger maisha yangu. Juu kama kweli mliogopa Mungu, lakini mnisaidie na mie mnisikufe kama.
wadde natya Katonda ne munnyambe.
Yona anasema pana, kusudi mkue mzuri, kusudi mupone, mie Yona munitupe mubahari.
Yona ye teyayogera bw'ati, yagamba mu kuwona nze Yona munsuule mu nnyanja,
Mie Yona munitupe na bahari itatulia.
ennyanja era
Babaharia ndio walishaogopa, wanasema huyu Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi, tukapima kutupa huyu tunapata magumu.
ne bagamba oyo Katonda ali mu ggulu.
Tutupe tena kwa mizigo, tusaidie, tuvute tena mpaka tufike kupwani.
Tusuulesule ku migugu,
Wapi kashindikana?
buli kimu ne kigaana.
Sasa ilishindikana, bakamua tu kusema Yona, basi damu yako ikue juu yako mwenyewe.
Ne bagamba omusaayi gwo gubeere mu ye.
Sawa, alimtupa mbali na bahari. Mabaharia wenye habamie bapagani bakayo ukubwa wa Mungu ni Akasema Mungu wa mbinguni ndio Mungu wa kuogopa.
Ne bamanya obukulu bwa Katonda.
Kumbe miungu yetu haiko Mungu. Mungu wa mbinguni analeta tufani. Mungu wa mbinguni anafanya hivi.
Katonda tumuweereyo saddaaka.
Tumtolee sadaka za shukrani. Wapagani sio kuona Mungu wako wanatolea sadaka za shukrani.
Wapagani juu kuona maneno wanafanya vitu vikubwa. Sasa unaona kwa nini watu hawatoleaki hata Mungu wako wenyewe hawamjui? Juu wewe kwanza wewe peke ungali na identity ya giza. Amen. Mungu atubariki na atufundishe kutembea naye jinsi inavyofaa. Inamisha macho yako. Mungu Baba, tuko mbele yako kama wana mbele ya Baba, na ni wewe ndio tunatumainia, tunatazamia Baba. Hatuna mwingine Baba, lakini tunakuja kwako kurehemu, sababu mara mingi tunatazama watu, mara mingi tunakimbia mbali na wewe, mara mingi tunakukataa, tuna privilege vitu yetu na mali yetu na maisha yetu pahali ya kujiacha mikononi mwako Baba.
Ssebo, kuba emirundi mingi tudduka wala gy'oli, emirundi mingi tukwegana, obugagga bwaffe ky'okwewaayo gy'oli.
Samee mama, samee baba, samee mtoto, samee kijana, na utusaidie Baba, utufunze kushika neno lako na kutembea jinsi unavyosema.
Sonyiwa maama ono, sonyiwa naffe otuyambe okukuuma ekigambo kyo,
Usiangalie, usituangalie na macho ya ghadhabu Baba,
oleme kutulaba n'amaaso g'obusungu, otulabe n'amaaso g'ekisa,
utuangalie na macho ya huruma, na utufanye kuwa wana,
ate otufuule
sababu unajaa wingi wa rehema.
kuba ojjudde ekisa.
Makosa na dhambi zetu uzipitie mbali nasi Baba,
Ensobi zaffe oziteeke wala,
na utufunze kushika neno na kulitii.
otuyigirize okukuuma ekigambo n'okukiwulira n'okukigondera.
Acha mkono wako wa ulinzi utembee nasi na
Omukono gwo ogw'obusobozi gutambule naffe.
tunajiacha katika mikono yako Baba.
Twewaayo mu mikono gyo,
Mapenzi yako ndio ifanyike kwetu,
okwagala kwo kukolebwe, okwagala kwa Sitaani n'abantu kuleme kuba na buyinza eri obulamu bwaffe,
mapenzi ya mwovu na wanadamu sio na uwezo wa maisha yetu. Tusivutwe tena na mipango ya giza Baba.
tuleme kutwalibwa mu nteekateeka za Sitaani.
Roho wa Mungu tusaidie kukutazama wewe tu na shida zetu zote mikononi mwako,
Omwoyo gw'Omukama gutusobozese okuteekamu essuubi
katika jina la Yesu Kristo, amen.
mu linnya lya Yesu. Amen.